Basi kwa leo tunakwenda ku apologize, tunaomba samahani, usumbufu wa vyombo umetusumbua kidogo, ndio maana hatukumalizia tena kwa ile episodi ya tatu. Mtatusamehe maana tumeahidi kwamba tutamalizia pale, lakini vyombo vilituvuruga ikatubidi tuanze upya au tuendeleshe kwa ingine episode. Basi tutakwenda kusoma katika kitabu cha Zaburi. Tuangalie Zaburi inasema namna gani. Zaburi 27 mstari wake wa 12 hadi 13. Tusome neno la Mungu kwa kuendeleza kipindi chetu ambacho tulikuwa nacho cha stress na kuonyesha namna mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ana siku chache hapa duniani, na siku hizo zake zilizofupizwa zinajawa na tabu, na kwa lugha nyingine zinajawa na stress na machungu. Alafu tutasoma kitabu cha Zaburi 27 12 mpaka 13 inasema: usinitie katika nia ya watesi wangu, maana mashahidi wa uongo wameniondokea, nao watoao jeuri kama pumzi. 13. Naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Amen. 14 tumalizie. Umngoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde, naam, umngoje Bwana. Hiyo ndiyo suluhisho, hiyo ndiyo jibu kwako wewe unayeteswa, kwako wewe unayepitia muda mgumu, kwako wewe uliye na stress. Hili neno likutie nguvu, hili neno litusaidie, hili neno lituhimize, kwa sababu ukimwomba Mungu akutie nguvu katika mapito, katika majaribu, katika majeraha, katika maumivu ya kila namna, katika stress hizo ulizo ndani, Bwana Yesu atakutegemeza. Bwana Yesu atakusaidia. Itafika muda Mungu atakujilia na kukuokoa katika magumu hayo yote. Usife moyo, jipe moyo, Bwana anakupenda. Jipe moyo, Bwana anakujua, anakupenda. Aliwahi kuambiwa kipofu Bartimayo kwamba aliyeketishwa njiani, aliposikia Yesu amepita, akapaza sauti akasema, Yesu Mnazareti, naomba na mimi unisaidie. Akamwambia, unataka nini? Akamwambia, nataka kuona. Wenzake wakamwambia, jipe moyo, Bwana Yesu anakuita. Na wewe ujipe moyo katika yote unayoyapitia. Wewe sio wa kwanza na wewe hautakuwa wa mwisho. Amen. Bwana akusaidie, Bwana awe pamoja nasi kwa ujumla, atuvushe salama katika muda wa magumu yanayoleta stress. Amen. Amen. Watumishi wa Mungu walipitia muda mgumu, walipatwa na stress. Ukiangalia Musa alimaliza miaka 40 akimchungia kondoo baba mkwe yake Yetro, lakini katika ile hali ya kulinda kondoo, mtu ambaye ametoka kwa nyumba ya ufalme aende kwa viwango vya chini vya kuchunga kondoo shambani, porini, unafikiri sasa hakupatwa na mastress? Ni mastress mangapi alipata huko? Na wewe jibu unalitunza. Amen. Kumbe tujilinde katika muda mgumu, tusimkosee Mungu. Ukijua stress ambazo Daudi naye alizipitia ni nyingi sana, na huku alikuwa amechaguliwa na Mwenyezi Mungu. Mungu amemchagua Daudi kwamba ataliokoa taifa la Mungu, lakini alipatwa na muda wa stress, tena kipindi kirefu sana, akakimbizwa. Kila siku alikuwa mwenye kukimbia, na huku akikimbizwa na Sauli aliyekuwa mfalme. Mungu atusaidie sana. Tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi 142 mstari wa kwanza hadi 7. Tuangalie neno la Mungu linatuambiaje. Amen. Zaburi 142. 142 mstari wa kwanza hadi 7. Neno linatuambia, kwa sauti yangu nitamlilia Bwana, kwa sauti yangu nitamwomba Bwana dua. Nitafunua mbele zake malalamiko yangu, shida zangu nitaitangaza mbele zake. Nilipozimia roho, uliyajua mapito yangu. Katika njia niendayo wamenificha mtego. 4. Utazame mkono wa kuume ukaone, kwa maana sina mtu anijuaye. Samahani, kwa maana sina mtu anijuaye. Makimbilio yamenipotea, hakuna wa kunitunza roho. Bwana, nimekuita nikasema, ndiwe kimbilio langu, fungu langu katika nchi ya walio hai. Ukisikilize kilio changu, kwa maana nimedhilika sana. Uniponye nao wanaonitafutia, kwa maana wao ni hodari kuliko mimi. 7. Uitowe nafsi yangu kifungoni, nipate kulishukuru jina lako. Wenye haki watanizunguka, kwa kuwa wewe unanikirimu. Jina la Bwana lisifiwe sana na jina la Bwana litukuzwe. Amen. Neno hili limetufunza sala ambayo wewe unayoihitaji ni sala ya ukombozi kutoka kwa Mungu, akutoe katika mateso hayo ili apate kukukomboa. Amen. Ati sauti yangu nitamlilia Bwana, sauti yangu nitamwomba Bwana dua. Amen. Neno la Bwana linatuambia sauti yetu tusiimalizie sasa kuwalalamikia na kuwalilia wanadamu au wapendwa. Hapana. Mlilie Bwana kwa dua. Mlalamikie Bwana, muonyeshe mambo yote. Anayajua unayoyapitia, lakini bado anatega masikio aone kama utamkimbilia wala utakimbilia wanadamu tu. Ndiyo, kuna wale wanaweza kukufariji wakawa karibu na wewe, kuhojiana na wewe, kufarijiana na wewe, lakini Bwana Mungu ndiye mfariji wa haki na kweli. Amen. Kwa sababu neno la Mungu limetuambia katika Yakobo 5:13 eti mwenye uchungu na aombe. Amen. Na aombe, na mwenye kufurahi aimbe zaburi. Hasa wakati unapokuwa katika muda wa uchungu, Biblia inatuambia ufanye dua. Muombe Bwana dua, uombe. Hilo ndilo suluhisho. Amen. Sio kulalamika, sio kuzingishia watu, sio kutafuta watu wa kumlaumu, sio kutafuta wa kumlaumu ndio utapata solution, ndio utapata jibu. Hapana, muombe Mungu, muombe Mungu. Amen. Muombe Mungu sala ya ukombozi, muombe Mungu akukomboe katika magumu hayo unayoyapitia. Amen. Amen. Bwana, nimekuita nikasema ndiwe kimbilio langu, fungu langu katika nchi ya walio hai. Hili ndilo ombi mwana wa Mungu anapaswa kumwambia Mungu kwamba Bwana, nimekuita, ndiwe ninayekimbilia tu. Wewe ndiwe kimbilio na msaada wa karibu. Wewe ndiwe msaada wangu wa kweli. Amen. Wengine tu wanaweza kusikiliza, wanakufariji, lakini hawana cha kukutendea. Mungu ndiye ana mikono ya uwezo ya kukutendea na kukufungua katika vinavyokufunga na kukutesa. Amen. Amen. Usikilize kilio changu, kwa maana nimedhilika sana. Uniponye nao wanaonifuatia, kwa maana wao ni hodari kuliko mimi. Hivyo ambavyo vinakubonyeza, hivyo ambavyo vimekukabili maishani mwako, vinakutesa, vinakutia uchungu, vinakulilisha, umeona kwamba ndivyo vigumu kuliko nguvu ulizo nazo, lakini yuko Mungu mtakatifu anayekuwa na nguvu zaidi ya hivyo vinavyokulilisha na kukuweka kwenye hali ya utata wa maisha. Kumbe mkimbilie Mungu tu ndio jibu. Jibu tu ni kumkimbilia Bwana ili aweze kukusaidia. Yeye ndiye atakaye kuokoa na magumu hayo au na majeraha hayo. Amen. Nitafunua mbele zako malalamiko yangu, shida yangu nitaitangaza mbele yako. Yaani uitangaze shida yako mbele za Mwenyezi Mungu. Malalamiko yetu yote tumkabidhi Bwana Yesu ili aweze kutuponya. Nilipozimia roho uliyajua mapito yangu. Kuna vitu au kuna mapito nayo yapitia yanafanya moyo wako kuzimia, yanafanya roho yako kuzimia, yanafanya ndoto zako kuona kama hautazifikiria. Lakini muombe Mungu. Wewe uliye na uchungu, wewe uliyo katika hali mbaya, wewe unayepitia mabaya, neno la Mungu limetuambia aombe anayepitia mahali pabaya, anayepitia wakati mgumu aombe. Omba, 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 hilo ndilo jibu. Katika njia niendayo wamenifichia mtego, mitego yote waliokufichia na kutega, vyote ambavyo uko napitia ndani, jibu ni omba. Jibu ni kuomba Mungu. Muombe Mungu, mwambie Mungu, naye atakusaidia. Amen. Tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi 114 mstari wa kwanza hadi 8. Zaburi 114 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8. Tuangalie neno la Mungu linasemaje kwa ajili ya kumsihi Mungu kila siku. Amen. Amen. Neno linazungumuza likituonyesha namna twaweza kumwambia Mungu katika kumuomba. Tuangalie hawa wenzetu nao walikuwa katika muda mgumu, lakini Bwana akawaokoa. Na wewe unapokuwa katika muda mgumu, muombe Mungu atakuokoa. Tunasoma mara moja Zaburi ya 114 mstari wa kwanza hadi 4. Tuone namna Mungu anavyotuletea ushindi tunapo msihi kila siku. Haleluya! Israeli alipotoka Misri na Yakobo katika watu wa lugha ya kigeni. Yuda ilikuwa patakatifu pake, Israeli milki yake. Bahari iliona ikakimbia, Yordani ilirudishwa nyuma. Milima iliruka kama kondoo waume, vilima kama wana kondoo. 5. E bahari, una nini ukimbie? Yordani, urudi nyuma? Enyi milima mruke kama kondoo waume, enyi vilima kama wanakondoo. 7. Tetemeka e nchi mbele za uso wa Bwana, mbele za uso wa Mungu wa Yakobo. Augeuza mwamba kuwa ziwa, ziwa la maji, jiwe gumu kuwa chemchemi. Amen, amen. Hili neno litusaidie kwa kipindi hiki ambacho tumekitenga tuweze kukiongelea kwa ajili ya kufarijiana na kujengana moyo na kutiana moyo katika imani, katika mapito tunayoyapitia, katika njia ya kwenda mbinguni ambako kuna jawa na miba, michongoma, milima, mabonde, mawe ya kukwalia, vizingiti, yani vitu mbalimbali, mawe ya kukwalia, mambo mengi, giza imejaa katika njia yako. Lakini Bwana anakuambia kwa siku ya leo ya kwamba yeye ni Mungu wa Israeli ambaye anategemeza na kusaidia watu wa lugha zote, watu wa kabila zote, kabila zote, taifa zote ni za Mungu. Mungu huwasaidia walio wake, huwamiliki wanaomngoja na kumtegemea, anawasaidia. Eti yeye Mungu hufanya bahari kuyeyuka, Mungu anafanya vilima kuondoka, kukimbia kama kondoo waume. Amen, amen. Milima iliruka kama kondoo waume, vilima kama wana kondoo. Eti milima inaruka kama kondoo waume wanavyo jump jump, wanavyo ruka ruka. Ndivyo milima itaondoka, ndivyo stress itaondoka maishani mwako, ndivyo magumu itakavyoondoka maishani mwako. Wewe utalala ukiwa unawaza utaamka hivyo hivyo katika hizo problem, lakini kwa mkono wa Bwana utaamuka katika majibu ya Bwana. Na kuombea Mungu akusaidie wewe unayelia leo, kesho uamke katika furaha. Wewe unayelia leo, wewe unayeteseka leo, Bwana asikiaye maombi ya watakatifu wake asikie ombi langu hili, uamkie katika majibu yako kesho, wala sio muda mwingine. Kesho uamkie katika furaha yako. Kesho Bwana afanye njia mahali hauoni njia katika matatizo yako, uamkie katika majibu yako. Amen. Mungu wangu akusaidie, Mungu wangu atubariki. Amen, amen. Bahari iliona ikakimbia, Yordani ilirushwa nyuma. Yordani inayokuziwia, bahari inayokuziwia, inayosimama mbele zako kwa kukutisha, iondoke. Amen. Iondoke, ikimbie maishani mwako. Enyi milima, mruke kama kondoo waume, enyi vilima kama wana-kondoo. Tetemekeni, tetemeka e nchi, mbele za uso wa Bwana, mbele za uso wa Bwana wa Mungu wa Yakobo, mbele za uso wa Mungu wetu aliyetuita kwa kazi zake hizi. Na kuombea Mungu atetemeshe vinavyokuhofisha maishani, avitetemeshe na kuving'oa na kuviondoa maishani mwako ili ubaki salama. Mungu anayegeuza mwamba kuwa ziwa la maji, ageuze vilivyo vigumu maishani mwako. Eti jiwe gumu kuwa chemchemu. Hakuna jambo Bwana asiloliweza. Amesema kwa neno lake, ni jambo gani gumu asiloliweza Bwana ili ubaki unasononeka, ili ubaki unalia? Hakuna jambo asiloliweza Bwana. Amen. Yawezekana leo unalia, lakini kesho utaamkia katika furaha, katika majibu yako. Amen, amen, amen. Tumalizie kwa kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi 34. Tutaanza kwa mstari wa 17 mpaka 20. Amen. Tusome mara moja, tuangalie neno la Mungu linatuambia namna gani kwa ajili ya hili neno ambalo tumeongozwa na Bwana tuweze kulizungumzia kwa siku ya leo, kwa ajili ya kuhimizana na kutiana moyo na kuweza kusaidiana katika hali zote tunazozipitia, ili kwamba tujihimize katika safari ya kwenda mbinguni, ili tuweze kufikiria taji ya uzima wa milele, tuweze kufikiria malengo ambayo tumeagana na Bwana kwamba nitakufuata milele yote, nitakutumikia hata utakaporudi. Amen. Zaburi 34 mstari wake wa 17 mpaka 20 inasema, walilia naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao zote. Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, na waliopondeka roho huwaokoa. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Huihifadhi mifupa yake yote, haukuvunjika hata mmoja. Katika hayo yote unayoyapitia, katika hayo yote yanayokuliza, hautakufa bali utaishi, ili uzungumze ukubwa wa Bwana, ili ushuhudie uwezo wa Mungu. Kwa hiyo Mungu akubariki, Mungu akusaidie. Wewe unayejua kulicha jina la Bwana na kumlilia usiku na mchana, Bwana atakuponya na taabu zako zote. Bwana yuko pamoja na wewe, yuko karibu na wewe. Waliovunjika moyo Bwana anawakaribia na kuwaganga mioyo. Amen. Bwana huwaokoa wanaomtumainia. Kumbe mtumainie Bwana katika mateso, katika mema, katika mabaya, katika magumu. Yeye ni mwenye haki, atakusaidia, atakutia nguvu, atakushika kwa mkono wa haki, wa kuume wa haki yake. Amen. Bwana atakusaidia na atakuponya, hautavunjika hata mfupa wako, wewe mwenye haki. Ndivyo Biblia inasema. Bwana humponya mwenye haki na mateso yake yote. Amen. Ati huhifadhi, hulinda mifupa ya mwenye haki yote, usije ukavunjika mfupa hata mmoja. Hautavunjika mfupa hata mmoja. Hakuna chochote chako ambacho utakipoteza katika maumivu hayo. Hakuna chochote ambacho shetani atakunyang'anya katika hivyo vipindi vyote unavyovipitia. Yale Bwana aliyokuahidia ni lazima yatatimilika. Haijalishi unapita kwa muda mgumu wa namna gani, ahadi za Bwana zitatimilika tu, maana yeye si mwongo. Alisema, hajawahi kusema uongo na hatasema uongo. Kumbe Bwana akusaidie ili kwamba uvuke salama katika shida hizo. Usivunjike moyo, usimuache Yesu, mtangaze Yesu, mshuhudie Yesu, mkiri Yesu, baki pamoja naye kwa maombi na kwa utakaso, ili Bwana akusaidie ukijua huku, hata kama ninapitia muda mzito huu, hakuna changu ambacho shetani atatwaa, hakuna changu ambacho shetani ataiba. Amen, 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 amen. Eti hata mfupa wake haukuvunjika hata mmoja, hata kitu chochote ambacho unacho katika magumu yote, katika mapito yako yote, hakuna chochote ambacho shetani atatwaa, hakuna chochote ambacho shetani ataharibu, hakuna chochote ambacho shetani atakunyang'anya. Bwana Yesu atusaidie na Bwana asifiwe sana. Kuna muda ambao Bwana alinifunulia jambo hili, acha nichangie na wewe hili jambo kama testimony ili liweze kukutia nguvu wewe unayenisikia. Muda huo Bwana alinifunulia jambo, akanionyesha, tazama nyumba fulani. Nikaona huyo mama alikuwa anapiganishwa sana. Nikamuona na mume wake walikuwa wanakaa kwenye nyumba moja. Alafu Bwana akanionyesha marumbano na vita ambavyo viko kwa ile nyumba. Aliponionyesha hapo hiyo vita, nikaona yule mwanaume anaingiliwa na pepo ya tamaa ya nje, alafu akaenda kuleta adui. Wakati alipoenda nje ya ndoa, alafu Bwana akaniambia, unaona huyu baba mahali anaenda, mke wake huwa anajisakrifia kwangu, anaomba, ananitumikia, lakini sasa kizingiti ni huyu mume wake. Lakini sasa mume wake sio kwamba haingii kanisani, anaingia kanisani, lakini ni kizuizi kwa hii familia yake na kwa mke wake. Alafu tazama anavyovifanya kisirini, katika hali ya siri. Ndipo nilikuja kuona yule mwanamke walikuwa wanamuwinda ajabu ajabu. Maadui walikuwa wanamuwinda wakamkosa, wakaingilia watoto, wakawinda watoto, wamnyang'anya hata mtoto mmoja wala wawili, wakashindwa. Lakini sasa wakakuja kuona mlango ambao umebakia wazi ni kwa ule mume wake. Ndipo sasa Bwana akanifunulia, angalia mahali adui anaingia, anaingilia hapa ili amhuzunishe huyu mwanamke aache kuniomba na kunitumikia, ili kwamba abakie katika kusononeka, waje kumuiba watoto, watawaua. Maana yake njoo kuiba. Maana shetani aliletwa na mambo mangapi? Kuiba, kuua na kuangamiza. Alafu Bwana akaniambia, kimbia sana upesi, nilikuwa mbali na huyo mpendwa, mtafute sana huyu ili kwamba uweze kumsaidia. Msaidie kwa maombi, msaidie kwa mashauri, msaidie kwa hali ya kumkansole au counseling. Maana yuko napitia kipindi kigumu kizito sana, lakini ninataka kufanya jambo fulani. Huyu mume utasikia yatakayotokea mbele ya siku. Basi na mimi nilifanya kama Bwana alivyoniongoza. Nikamwambia, mpendwa, uwe kwa zamu. Mimi sijui unayoyapitia kwenye foyer yako, lakini uwe kwa zamu. Uwe kwa zamu, maana shetani amelenga kupoteza katika watoto wako ili usononeke na kuhuzunika. Pia unasema, ah, kumbe sasa mambo ya Mungu nayaacha. Lakini Bwana atakulinda uwe katika hali ya zamu ya magoti. Nikamtafuta, nikatafuta namba yake, nikamuita huyo mpendwa kwa telefone, tukazungumza naye. Alafu mimi sikukuwa najua napitia nini, lakini nikatii kama vile Bwana alivyoniagiza na kunituma kwake nimtafute. Basi wakati nilipomtafuta nikampata, nikaongea naye, tukaomba, tukaomba, tukaomba kabisa. Nikawa nasikia kiu cha kuomba naye mara kwa mara kwa telefoni. Alafu nikawa ninamuita wakati fulani tunaomba, akanyamaza, hakuniambia kitu chochote. Akasema, mbona mimi nashangaa, mimi namshangaa Mungu, hatuko eti kwenye area moja, hatuongeagi mimi na wewe. Alafu Mungu aliponituma nikafanya hiyo kazi. Basi kukapita kama ni mwaka au miezi kadhaa hivi, bombe ilikuwa kutokea kwa ile foyer, kwa ile familia. Yaani palipita vita ambayo mimi mwanadamu siwezi kuieleza. Lakini na mimi sasa nilipokuwa sasa nimesha kusahau ile jambo, yule ndugu akakuja akapatwa na hiyo shida, lakini Mungu namshukuru kwa sababu hakuna hata mtoto wake mmoja mwenyewe alipotea katika hiyo vita. Amen. Bwana alisema hakuna jambo litakalofanyika bila mimi Mungu kuwajulisha watoto wangu. Alafu palipita masiku nikaja kusikia mtu ananiita kwa foni. Hakukuwa anajua kama tuliwahi kuongea na huyo mtu, maana kulikuwa kumepita siku. Nikamusikiliza, akaniambia kuna probleme imetokea kwa nyumba ya fulani hivi. Nikaja kumuita, akaniambia, mpendwa, ni hatari, mambo yalikuwa hivi na hivi, lakini watoto wamekumbwa, nisaidie kwa maombi. Naona tu huyu mwanangu sijui kama Mungu atamruhusu kupata tena uhai. Yaani ghafla tu mtoto amepatwa na ugonjwa wa ajabu ajabu, ni ugonjwa huu na huu. Niliposikia huo ugonjwa nikasema, sasa haya yametoka wapi na huko kwenye mashambulizi ya foyer ya familia namna hii? Nikamwambia, unakumbuka wakati fulani tuli? Akasema nakumbuka, ndio maana nakwambia mlipishe sasa Mungu, mlipishe Mungu. Aliwahi kukuambia, na mimi niko naomba Mungu, namwambia Mungu ulimtuma fulani aje kuniambia. Sasa angalia yanatokea hapa, na mimi nakuachia kama kutakufa mtoto mmoja hapa, na mimi sasa hapa nitapata kitu cha kukuambia kwamba Mungu, kwa nini ulinitumia mtu tukaomba naye akanichukulia, sasa umeruhusu mtoto wangu aondoke? Maana alikuwa alishakata tamaa, alikuwa alishakata tumaini kabisa kwa gesi nilivyomsikia akiongea. Lakini nikamwambia jipe moyo, jipe moyo, jihimize, maana Mungu yuko pamoja na sisi. Kama aliyafunua, na mimi nilikuwa mbali na wewe na hatukuwa tunaongea, sikukuwa najua lolote na haukuniambia chochote kinachoendeleka katika nyumba yako. Najua Mungu ni mwaminifu. Hakunituma ile nije nicheze na wewe, hakunituma ili nije nikupeleleze wala nikusikilize, hapana. Alinituma na nikafanya jinsi alivyoniambia. Hiyo ndiyo na mimi ilikuwa sasa ya kumkumbusha Mungu. Mungu asifiwe, ashukuriwe, kwa sababu huyo mtu mpaka sasa watoto wake hawakupotea hata mtoto mmoja. Lakini kipindi hicho alikuwa alishakata tamaa kwamba yawezekana atapata tu kilio. Lakini shida hiyo iliingia, mume akaingiza hiyo shida kwenda kwa wanawake wa nje, alafu yule kahaba akaingiza mambo ya kuanza sasa kufanya nini, kutaka kuangamizisha mke wa yule baba, na aliposhindwa akaingilia watoto. Lakini sasa ahimidiwe Mungu aishie milele, ambaye akisema neno halifi bure, haliendi bure kama neno la mwanadamu. Na yule mtu alikuja kuniita wakati moja akasema, asante mpendwa kwa msaada ambao umeweza kunisaidia. Nikamwambia sio mimi, ni Mungu amesaidia. Akasema ninakuona kama malaika wa Mungu ambaye ulikuja kunisaidia kupigana hivi vita kwa hii nyumba. Amen. Hiyo ninaisema sio kwa kujiinua, lakini ni kwa kutaka kuonyesha ukubwa wa Mungu. Wenzetu walitendewa matendo makubwa ya Mungu zamani. Hatutabaki tunawashuhudia, tunasema kwa ajili yao, na sisi tuko tunaona venye Mungu anatutendea. Amen. Huyo mpendwa akasema, Mungu akubariki, Mungu akuongezee, Mungu akuongezee hekima na akili na busara katika kazi yake. Ninajua Mungu asingelikupitia ukasimama na mimi hivi, kama siko ningekufa na hypertension. Lakini ashukuriwe Mungu, maana umauti uliomuinamia yeye na watoto Mungu aliutowesha. Kumbe jina la Bwana libarikiwe kwa neno hili. Amen.